Moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuitazama siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa aliyekuwa kocha wa kikosi cha Yanga Sports Club Mohamed Nasreddine El Nabi, ambapo kocha huyu tunaona aliweza kuiongoza klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kufanya vizuri katika ligi kuu ya NBC kwa kutetea ubingwa wao wa ligi kuu ya NBC. Profesa Nabi Mohamed Nasreddine El Nabi aliweza kuiongoza klabu ya soka ya Yanga kuweza kuandika historia kuwa timu ya kwanza kufika hatua ya fainali michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mara baada ya kocha huyu kuweza kufanya hivyo, basi kwa upande mwingine kocha huyu akaweza kutangaza rasmi kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Mohamed Nasreddine El Nabi ni miongoni mwa makocha ambao wameweza kufanya mambo makubwa akiwa na kikosi cha Yanga Sports Club. Sasa habari zikufikie, kocha huyu hapo awali alikuwa akihusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Kaizer Chiefs, lakini dili la kujiunga na Kaizer Chiefs liliweza kugonga mwamba. Hii ni mara baada ya Nabi kuweza kupishana kauli na viongozi wa Kaizer Chiefs ya pale Afrika Kusini. Hii ni kutokana na timu hiyo kumhitaji kocha Nabi, lakini Nabi alikuwa akitaka kwenda na watu wake wanne, yani watu ambao waliondoka nao ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini kwa upande wa Kaizer Chiefs wao walikuwa wakimtaka tu kocha Nabi, lakini ndio hivyo, Nabi kwa upande mwingine yeye alikuwa akitaka kuambatana na watu wake wanne. Kwa hiyo Kaizer Chiefs wakamtangaza kocha mwingine na kuachana na kocha Mohamed Nasreddine El Nabi. Lakini kocha huyu kutokana na profaili yake jinsi kuwa kubwa, raia huyu wa Tunisia, siku ya leo ameweza kutangazwa rasmi kuwa kocha mkuu wa kikosi cha timu ya soka ya FAR Rabat ya pale nchini Morocco. FAR Rabat ni miongoni mwa timu ambayo kwa upande mwingine ni ya kijeshi kwa pale nchini Morocco, na FAR Rabat wameweza kumtambulisha huyu kocha Mohamed Nasreddine El Nabi wakiwa wametoa ubingwa wa ligi kuu ya pale nchini Morocco almaarufu kama Botola 1 mbele ya vilabu vikubwa kama Wydad, mbele ya vilabu vikubwa kama Raja Casablanca. Kwa hiyo Nabi amekwenda kwa timu ambayo imeweza kuweka historia ya kubeba ubingwa kwa msimu wa mwaka 2022 2023 pale katika nchi ya Morocco, na timu hii itakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo ni muda wa kocha Mohamed Nasreddine El Nabi kuweza kukisuka kikosi cha FAR Rabat. Na ikumbukwe FAR Rabat ilishawahi kumchukua kocha Steven Vandenbroeck kutokea ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, wakati Steven Vandenbroeck akifanya mambo makubwa na kikosi cha Simba Sports Club. Kwa hiyo kocha ule Steven Vandenbroeck almaarufu kama Kishingo, mara baada ya kufanya vizuri FAR Rabat wakaweza kumtumia ofa na kuweza kumnasa Steven Vandenbroeck. Kwa hiyo kwa sasa wameweza tena kumchukua kocha kutokea katika nchi ya Tanzania. Hapa tukienda kumwongelea kocha Mohamed Nasreddine El Nabi, wenyewe walikuwa wakipenda kumwita Profesa. Kwa hiyo tunashuhudia Yanga inakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, huenda wakikutana na klabu kama FAR Rabat ikawa ni mtihani mkubwa kwa kocha Nabi, kwa sababu Yanga ndiyo miongoni mwa klabu ambao ameichezea ama ameifundisha na kupata mafanikio makubwa barani Afrika. Kwa hiyo habari zikufikie ni kwamba Nabi kwa sasa ni kocha mkuu wa kikosi cha timu ya soka ya AS FAR Rabat ya pale nchini Morocco. Kama ni mwanafamilia wa Yanga, taarifa za kocha Nabi kupewa kuifundisha AS FAR Rabat ya pale nchini Morocco, wewe umezipokea vipi? Shuka eneo la comments ka comment hapo. Na je, mwamba huyu katika 100% ulikuwa unamkubali kwa asilimia ngapi kocha Nabi? Shuka eneo la comments ka comment hapo. Asante, bye bye.